Ni saa 1 usiku, mkesha wa mwaka mpya, ikiwa ni idhaa ya Katoliki Afrika Mashariki na Kati. Jina langu ni Allan Andiva, mwenzangu wa lugha ya ishara ni Charity Ngima. Heri njema za mwaka mpya mpenzi mtazamaji, karibu kwa taarifa zetu za habari. Katika kikao cha mwisho cha umma cha mwaka 2025, Baba Mtakatifu Papa Leo wa 14 aliwahimiza waumini kutoa shukrani kwa mwaka uliopita, kuomba msamaha kwa makosa na kumtegemea Mungu katika safari ya mwaka mpya. Papa alisisitiza umuhimu wa kuanza mwaka kwa kuamini katika rehema za Mungu na kuishi kwa imani, shukrani na kusameheana. Askofu wa Jimbo Katoliki la Embu, Askofu Peter Kimani Ndung'u ameadhimisha Krismasi pamoja na mapadri, watawa, mashemanzi akiwashukuru kwa mshikamano na ushirikiano ambao umeimarisha kanisa kwa mwaka huu. Akizungumza katika kituo cha kiuchungaji cha John Kardinali Njue Karurina Embu, askofu alisisitiza umuhimu wa umoja na kuipongeza timu ya liturujia, huku vika wa jimbo hilo Padri Eliud Wanyoike akimsifu kwa uongozi wa kibaba. Mwanahabari wetu Geoffrey Omari ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Hafla hiyo ilifanyika katika kituo cha kichungaji cha John Cardinal Njue, Karurina Embu, na kuwakutanisha makasisi kutoka maeneo mbalimbali ya jimbo la Embu. Askofu Kimani alisema kuwa ushirikiano kati ya makasisi na watawa umeimarisha kazi ya kichungaji na kulifanya jimbo hilo kupiga hatua kubwa katika kuwahudumia waumini.
At the end of the year, after we have struggled, we have gone all over the parishes, the communities, the various apostolates, it's always good that we come together and ask ourselves, who are we? And our identity is clearly very, very, very clear. We are the priests, we are the sisters of the Lord working in his vineyard in the Diocese of Embu. And there's nothing as beautiful as that. Knowing our boundaries all the way from Makutano to Thuchi River, then from Mutuavare to, what do you call? To Karau, eh?
Alisisitiza kuwa umoja, mshikamano na kusaidiana vimekuwa nguzo muhimu za ukuaji wa kanisa.
Father Wanyoike, at least I can prove that I have been able to penetrate almost all the corners of this diocese. And let me take this chance to thank you priests and all the sisters that are found in the parishes for your very, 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 very warm welcome, for making me feel at home. I never felt a foreigner in any parish. I felt very, very much at home. The warmth, the welcome, the meals we shared together, the masses we shared together, your preparations, it was all colorful throughout. And also the places, the parishes where your sisters are, the unity and the collaboration that I've seen in our diocese, it's just unbelievable. Let me say that let us continue the same spirit of teamwork, the same spirit of togetherness, taking care of our own spiritual welfare. And I want to thank our priests, because I know sister has come to me to tell me that they have missed Mass because the priest was away, or maybe they have received the service of the word because the priest is away. Maybe one or two there, but they are not, they are very minimal. They are very negligible. But those are areas that we cannot be able to, they cannot tilt the scales. But basically all of us have worked very well, and I hope also I have worked very well with you, and I'm sure we have been able to work together and bring our diocese to the best level where it is supposed to be.
Katika hotuba yake, askofu alipongeza kwa dhati timu ya kiliturujia ya jimbo hilo la Embu kwa mchango wake katika sherehe kuu za kanisa, akisema juhudi zao zimeboresha ibada na kuwavutia waumini wengi zaidi. Kwa mujibu wa Askofu Kimani, maadhimisho ya liturujia katika jimbo la Embu sasa yamekuwa mfano bora unaovutia hata majimbo mengine nchini.
Our liturgists, Father Paul and Father Victor, see, they have done a good job throughout the whole year. Wherever there are big ceremonies, they are always there. You have made our liturgy. That is the thing. Let's give them a clap.
From ordination, when I came here, from the ordination, dioceses have always benchmarked what did Embu do, what made them so successful in the preparation of the liturgy. I know a lot went through, a lot of pain, a lot of sacrifice, and a lot of work that was done by you all, all of us who are here, led by the committee that was there. It was never easy. But whatever is not easy is always very good.
Akirejelea mwaka wake wa kwanza kama askofu wa Embu, alisema amepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa makasisi na watawa uliomwezesha kuzuru maeneo mbalimbali ya jimbo na kuimarisha huduma za kichungaji. Aliwahakikishia msaada wake wa dhati wakati wowote utakapohitajika.
Best. You have our support, you have our protection. We know when you are there, we are things that you cannot be able to do, we shall be able to provide. You have our care, the issues of your protection, safeguarding, they are rest assured as far as this diocese is concerned. We shall take care of everything that you may need. The community, the formation houses, we have two formation houses, the Augustinians and the Felicians. Call the priests who are here so that they can be able also to work with their formees, so that we can be able to have the same spirituality in the diocese. Mine is just to wish you God's blessings as we go into the next year, as we thank the Lord for this year, we go into the next year closer and working together and better and stronger, so that we grow our faith, we grow our church.
Kwa upande wake, Padri Eliud Wanyoike, ambaye ni padri msimamizi ama fika wa jimbo hilo, alimshukuru askofu kwa uongozi wake wa kibaba, akisema makasisi wanadhamini mwongozo na mshikamano unaoendelezwa kwa manufaa ya kanisa.
As we look forward to the new year, that we may be able to affirm our compass and make sure that it is pointing at the Lord who has called us into his vineyard. As the wind blew during the Vatican II, that it can blow in our hearts and sweep away anything that is contrary to our call, contrary to our lifestyle as priests and as the religious. Again, we acknowledge during this year we had our moments of joy, we had our moments of pain, some bruises here and there.
Nikiripotia runinga ya Capuchin mtazamo Katoliki, jina langu ni Geoffrey Omare.
Nao vijana kutoka mji wa Thika wamehitimisha mwaka kwa zoezi la usafi katika mitaa ya Makongeni na Kiganjo chini ya Zinduka Foundation, wakisafisha mifereji ya maji, barabara na maeneo ya umma, huku wakiwahamasisha wakazi kuhusu utupaji sahihi wa taka. Afisa mtendaji mkuu Mbugua Wanyoike amesema kuwa mrundikano wa taka husababisha magonjwa hasa msimu huu wa mvua, jambo lililowasukuma vijana kuchukua hatua ambayo wameichukua. Vijana hao wametengeneza na kuendeleza na zoezi hilo katika mwaka mpya kote katika kaunti ya Kiambu.
The challenge.
Zoezi hili linaendeshwa chini ya kampeni za Mazingira Safi Foundation ambayo inalenga kuhimiza wakazi kuzingatia usafi na kuchukua jukumu la pamoja kwa mazingira yao. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo, mkurugenzi mtendaji wa Zinduka Foundation, Mbugua Wanyoike, alisema mpango huo ulizaliwa kutokana na kuchoshwa kwa miaka ya kupuuzia eneo hilo, hali iliyopelekea vijana kuchukua hatua wenyewe.
Because we have identified that the challenges that have been there over the years, for too long, the communities have not been engaged fully in the implementation of environmental programs. It is for this reason, therefore, that we have decided to visit this ward today as we end the year of 2025, just to ensure that we are able to bring together members of community and with an intention of ensuring that the members of community really get that aspect of owning these environmental programs, so that even come next year moving forward, as we continue expanding the implementation of our program across various parts in Kiambu County, it will be important for each and every one of us to understand that Environmental conservation is not a preserve of the government, neither is it a preserve of the citizen. It is a collective responsibility.
Shirika litaka serikali kutia jitihada za vijana, akisema msaada huo utawahamasisha vijana na kuhakikisha wengine kushiriki katika huduma za kijamii.
Everything is dumped there. And you hear women talk of their children, that they go to work, wanataka kibarua, wakirudi watoto ndio hawa wanakula hizo vitu. It is already a health hazard issue that you come, the children are diarrheaing, the children are vomiting, just because of that kind of a dumping. And therefore, I wish the county government, or not only the county government, all over Kenya, I think we need to come up with a system that takes care of our estates, because the estates now are so congested.
Mwenye nimelelewa hapa, hii mtaa yetu haijaibadilika, hiyo uchafu ni ya kitambo na mpaka wa leo inaendelea. So tungeomba tu serikali iweke mkazo hapo, serikali ya kaunti iweke mkazo hapo kwa uchafu sana. Na vijana pia wasiongoje kuzidi hivyo, pia wanafaa kujitolea waweze kupunguza hiyo uchafu, kwa sababu bila sisi, kwa sisi hatutaweza kufaulu.
Kiongozi mwingine wa vijana Kalfa Wanjiru alisema shughuli za usafi zinawasaidia vijana wengi kuepuka madawa ya kulevya na vishawishi vingine vibaya kwa kuwa zinawashirikisha katika kazi za maana zinazojenga taifa.
As at now tunaona maneno ya prostitution imerise sana Thika, maneno ya drugs and substance abuse, and I think such activities ni nzuri za kuengage youths. So I challenge you ukiwa pale nyumbani, kindly jitume, amka, kuja tu hapa, like we are not charging you anything, this is just community service. Kuja tushikane, hatutategemea tu the government ikuje itusaidie. Sababu sisi ndo wakazi wa hapa, Thika ni home.
Hii ni mfano tu kuonyesha serikali kwamba kuna pahali imewachilia kidogo, kwa sababu sisi wakati tunalipa kodi tunatarajia kila kitu kutoka kwa serikali, lakini ukiona venye kunakaa huku ni kumaanisha serikali imesahau na kazi yake. Hatusemi haijafanya, lakini inafaa kuongeza bidii kidogo.
Waliapa kuendelea na zoezi la usafi kuingia mwaka mpya kote kaunti ya Kiambu kwa lengo la kuendeleza uwajibikaji wa kimazingira kwa muda mrefu. Nikiripotia runinga ya Capuchin, Mtizamo Katoliki, mimi ni John Beja.
Na watu wenye ulemavu mjini Kakamega wameisihi Wizara ya Elimu kuzingatia mahitaji yao maalum wakati wa upangaji wa shule za kitaifa. Joseph Kinuthia wa Able Disabled alisema wanafunzi wengi wanakabiliwa na changamoto na wanastahili kipaumbele. Pia alitaka wizara kuhakikisha shule zote zimetayarishwa vyema kwa elimu jumuishi. Alizungumza wakati wa usambazaji wa fomu za elimu bure kwa wanafunzi maskini, huku akiwahimiza kutumia elimu kama njia ya empowerment.
Kusaidia mtu si lazima uwe tajiri namba 1. Kile kidogo ulicho nacho jaribu kushare na mwenzako. Sisi tunachukua watoto wale hawajiwezi kabisa, wamepita na wazazi wao hawawezi kuwasomesha. Na nataka kuahidi kila mmoja anapoenda nyumbani, katika Mark 10:27 inasema lisipowezekana kwa binadamu, kwa Mungu linawezekana. Ukienda shuleni nisikie umepata mimba kama wewe, nisikie umefika huku umevunja mashule, nisikie huku umepatikana na bangi, napigia director wangu wa Kakamega, scholarship yako inakatikia hapo. Nikisikia ni msichana umeenda huko umeenda kutafutana na vijana kuliko kusoma, scholarship yako inakatikia hapo, tunapatia mwenye anahitaji. Kwa hivyo jichunge unapopata scholarship, enda usome, ukuje ujenge nchi. Umeona kuna shule zingine hazijaweka lamp ya hawa walemavu kuweza kuingia kwa zile shule. Hizo ndio vitu ambazo ningelalamikia. Na pia kuna upande mwingine ningependa education ijaribu kuangalia upande wa walemavu. Akili ya mlemavu haikimbii mbio sana kama ya huyu mtu wa kawaida. Kwa hivyo ijaribu kuconsider pia zile matokeo yao yenye imetokea, iwahurumie, si kuwahurumia, iwasaidie waweze kujiendelesha mahali penye watafika. Kwa sababu disability not inability. Watu wanatuangalia chini hivi, lakini sisi tunaangalia juu, kwa sababu aliyetuumba alituumba tukiwa kiumbe pamoja. Tumekosewa tu na ulemavu, lakini hatujakosewa na akili. Kwa hivyo education, muangalieni upande wa walemavu, lamps ziwekwe kwa mashule penye watoto au walemavu wanapanda. Wheelchairs kama hazipatikani, zipatikane kwa kila shule, ipewe wheelchair na serikali ya kuweza kusaidia watoto kuingia katika mashule zao, kwa sababu shule zingine hazina hata wheelchair.
Naam, na kwenye safu ya michezo, timu ya soka ya Arsenal ilionyesha kiwango cha kushangaza kipindi cha pili na kunyamazisha Aston Villa Kwa mabao 4-1 na kuongeza. Shukrani za dhati kwa kutazama taarifa zetu za habari. Mwenzangu wa lugha ya ishara amekuwa ni Charity Ngima. Kwa niaba ya kikosi nimekuwa wako Alan Andiva na kutakia usiku mwema.
Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.